Ujerumani imeahidi kuipatia msaada wa kijeshi nchi ya Ukraine wa euro bilioni 2.7. Serikali hiyo imesema leo kuwa itaipatia Ukraine msaada mpya wa kijeshi wenye thamani ya zaidi ya euro bilioni 2.7, msaada ambao utajumuisha vifaru vya kivita, mfumo wa ulinzi wa anga pamoja na mabomu. Kauli ya Ujerumani imetolewa wakati nchi hiyo ikijiandaa kwa ujio wa kwanza wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky tangu Urusi ilipoivamia nchi kijeshi huko Ukraine mwaka uliopita. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amesema wanataka kuonesha kuwa nchi hiyo inamaanisha kuunga mkono kwa dhati Ukraine kwa kuipatia silaha zake za kisasa zaidi. Licha ya kwamba ziara ya Zelensky inayotarajiwa kufanyika Jumapili nchini Ujerumani haijathibitishwa rasmi, inatafsiriwa kuwa ishara ya kuimarisha kwa uhusiano wa mataifa hayo mawili. Kwa muda mrefu Kiev ilikuwa ikitilia shaka utegemezi wa Ujerumani kwa nishati ya Urusi pamoja na uungaji wake mkono katika bomba la gesi la Nord Stream uliokuwa ukitetewa na kansela wa zamani Angela Merkel. Kansela wa sasa Olaf Scholz alikubali kuanza kupunguza uagizaji wa nishati ya Urusi baada ya nchi hiyo kuivamia Ukraine. Awali Scholz alisisitiza kuipatia Ukraine silaha kwa kuhofia kuitumbukiza Ujerumani kwenye mzozo. Msaada mpya wa kijeshi ambao Ujerumani ilipatia Ukraine ni pamoja na vifaru 30 chapa Leopard 1, magari 20 ya kivita chapa Marder, zaidi ya magari 100 yatakayotumika kijeshi, vifaa vya kujilinda, mifumo ya ulinzi wa anga na ndege 200 zisizokuwa na rubani. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmytro Kuleba ameiomba Ujerumani kuharakisha upelekaji wa msaada mpya iliyoahidi kuipatia nchi yake. Kuleba amesema hayo nchini Sweden akiwa katika mkutano na wenzake wa mataifa ya Umoja wa Ulaya. Aidha, ameongeza kuwa anafurahi kama juhudi zote zitafanyika ili kuhakikisha misaada hiyo inapelekwa kwa haraka na kwamba ratiba ya kupokea silaha hizo inaweza kujadiliwa. Katika hatua nyingine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo Jumamosi amewasili mjini Rome ambapo atakutana na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis pamoja na viongozi wengine wa Italia. Zelensky kupitia ukurasa wake wa Twitter muda mfupi baada ya kutoa Rome aliandika kuwa ziara yake hiyo ni muhimu kwa ushindi wa Ukraine. Ama Zelensky ataitembelea Italia ambayo ni mwanachama wa Umoja wa Jumuiya ya Kujihami NATO na ni ziara yake ya kwanza nchini Italia tangu mwaka 2020. Lakini pia akitoka huko nchini Italia anatarajiwa kuelekea huko nchini Ujerumani ambapo ataenda kufanya mazungumzo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na viongozi wengine, na kubwa ni kujadiliana juu ya kuisaidia Ukraine wakati huu ikiwa katika mzozo dhidi ya Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi. Kikubwa ni kwamba Ujerumani inataka kupeleka silaha huko nchini Ukraine pamoja na fedha kiasi cha euro bilioni 2.7. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia mtazamaji wetu.